Yes sir. Mambo vipi my people? I hope mtakuwa mko poa. Niko Dnyota Apartment. Dnyota Apartment sasa hivi nimefungua biashara ya apartment pia. Una uwezo wa kuja Dnyota Apartment ukaenjoy your stay, ukakaa kwenye full apartment hii hapa ambayo ni one bedroom. Ina kitchen right here, ina kila kitu, ina refrigerator zuri na pia unaweza ukajipendelea free drinks na free water right here. Maji yanatoka hapo, mambo yaenda vizuri. Na bedroom nzuri ya kupendeza, inavutia. I hope utaenjoy. So nataka niwakumbushe watu wangu, duvet, cleaning everything, you change it, you living good life man. Aha. Kuna chooni hapa pazuri, mabomba mazuri, choo kizuri, clean. Utaenjoy your stay, everything will be alright. Nataka niwakumbushe kitu kimoja. Dnyota Travel Agency ndo mkombozi wa ndoto zako kama unataka kwenda maisha ya nje. Ila nataka nakumbushe kitu kimoja, kuna tapeli mmoja amefungua peji ya Facebook anatumia kuwatapeli wateja wangu. Sasa kama wewe ni mhanga mmojawapo wa kutapeliwa na huyo mtu ambaye amefungua Facebook kule, anajiita, mara kwanza alifungua kabisa jina langu, anajiita Dnyota Travel Agency, which ambayo sio peji yangu, lakini anaposti video zangu, picha zangu, kila kitu kuhusu mimi, anawatapeli watu. Naomba kuweni makini, msitapeliwe. Usitume pesa bila kuongea na mimi, sauti yangu unaijua. Omba hata video at least, ukishaongea omba hata video ongea nayo mtu, hakikisha kama unaongea na Dnyota Travel Agency mwenyewe ndo ufanye malipo. Usifanye pesa yoyote bila kuniona sura yangu hii hata kwenye video at least. Naomba ushanielewa. Naomba muende kule Facebook sasa hivi kabadilisha jina ajiita WN sijui Travel Agency. Naomba block ile account, iripoti, iweze kufutwa. Ikishafutwa basi kila kitu kitakuwa vizuri na utakuwa umewasaidia watu wengi kuto kutapeliwa. Mimi mwenyewe namuinda kusema la kweli. Ipo siku nitamkamata, hana ujanja wa kukimbia. Namvutia vutia muda tu, atajaa tu ipo siku, kwa sababu za mwizi siku zote zinaambiwaga ni 40. Kwa hiyo siku yake 40 itafika, tutamjaza, tutamkamata. Awe kokote alipo tutamshika. Naomba kweni makini, usitapeliwe huko Facebook kwa kutumia jina la Dnyota. Video zangu anaposti za kwangu mimi, picha zangu anaposti, anajifanya kwamba ni mimi. Kweni makini ndugu zangu, usitapeliwe, usikubali kutapeliwa. Kweni makini kabisa, usikubali kutapeliwa. Kweni makini. Dnyota Travel Agency na mkombozi wa ndoto zako. Ofisi yetu ipo Sinza Kumekucha, PR Complex, floor ya kwanza, ofisi namba 33. Fika Sinza Kumekucha, PR Complex, floor ya kwanza, ofisi namba 33 ndo ofisi ya Dnyota Travel Agency. Utanikuta mimi mwenyewe ofisini sasa hivi nipo kila siku. Naomba nipigie namba yangu 0710655529. Nicheki huko, tutapanga appointment kwa shilingi 50,000 utalipia appointment kuja kuniona, kuzungumza na mimi ili kuepusha usumbufu. Tuko pamoja ndugu zangu, mambo yaende vizuri ya bwana. Hapa niko Dnyota Apartment. Hii ni apartment yetu ya kwanza kabisa ya Dnyota, na tunao nyingine Masaki ipo Kinondoni, lakini tunao nyingine Masaki, tunao nyingine Mikocheni, tunazo Mbezi, bado tu hatujazifungua, ni zipo kwenye matengenezo. Nikishamaliza nazo nitawajulisha. Tuko pamoja ndugu zangu, naomba muje Dnyota kama mna wageni wenu, muje Dnyota Apartment, muje kuenjoy your stay. Watu wataenjoy sana, nyumba iko safe, beautiful, nice, full AC, no joto in here. Life is good. Welcome to Dnyota Apartment baby. Ni check Airbnb, ni check booking.com, ni check Expedia, ni check kila kona niko. Tuko pamoja. Bye.